Ikiwa tumefikia phase ya nne kwa sasa, mfululizo kuanzia phase ya kwanza mpaka phase ya nne, tumeweza kushuhudia international fights nyingi, lakini phase hii watu wanatamani sana kujua kitu gani ambacho kiliwashawishi MafiaBoxing kwenda kutengeneza bouts ya Twaha Kiduku na Malawi. Pia Asemale Williams atapigana kama bondia wa MafiaBoxing Promotion.
Nafikiri ni ule utaratibu tu ambao tumejiwekea kwamba kila tamasha la MafiaBoxing la knockout ya mama tumekuwa na utaratibu wa kutoa nafasi kwa kila bondia, na sisi tumefungua milango kufanya kazi na mabondia wote wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni ule mwendelezo, tukaona kijana wetu huyu Twaha Kiduku muda mrefu yuko nje hajapata nafasi yote, tukaamua twende naye tumuingize. Kwa hiyo atakuwa ni miongoni mwa mabondia ambao watakao perform, watakaoshiriki siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 5 kwenye viwanja vya Posta pale Kijitonyama.
Ni knockout ya mama. Katika phase ya tatu hatukuweza kushuhudia bouts ya wanawake. Vipi katika phase hii ya nne kutakuwa na bouts ya wanawake?
Yes, tupo kwenye mazungumzo nao. Nafikiri hata juzi tulifanya mawasiliano na Stumai Muki, kama mambo yataenda vizuri atakwenda kucheza na Sara kutoka Arusha. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na viongozi wao, kama tukikubaliana vizuri basi fight hiyo itakuwepo kati ya Stumai Muki na Sara yule kutoka Arusha. Yes.
Kutakuwa na bouts ngapi international katika fight ya tarehe 24?
Bouts International karibu 12, yes, 12. Yeah.
Main bout itakuwa ni nani?
Main bouts ni Mchanja Yohana ambaye anakwenda kutetea mkanda wake wa WBO Global. Kwa hiyo Watanzania, wadau wa masumbwi kwa ujumla wafike pale Kijitonyama katika viwanja vya Posta waje kushuhudia, tuwasupport vijana wetu hawa MafiaBoxing na wale ambao wako nje ya MafiaBoxing, tuonyeshe uzalendo ili vijana wetu hawa waweze kubakisha ushindi katika nchi hii ya Tanzania.